Zile bilioni 2 za Makonda kwa ajili ya content creator zinatafutwa. Eh bwana, mimi nipo kwenye mishemishe zangu na zurula hapa na pale bwana, nikakutana na washikaji. Mwamba akalala chini, alafu kuna mchanga ushachimbwa, anavaa usoni kama mnavyomuona, alafu mshikaji anatakiwa mfukie. Sijajua lengo lao ni nini. Mimi ikabidi ni chili niwasikilize, lakini nikaongea na mshikaji huyo, anaruhusiwa kurekodi, sije nikaribu content, akasema wewe rekodi. Nikaanza kurekodi, mwamba akaanza kumfukia, nikabidi nishangae kwanza nini kinachoenda kutokea. Akafukia, akafukia, lakini anavyozidi kufukia naona hadi usoni eti. Yani lengo lao ni kwamba mchanga wanatakiwa mfunike mwili mzima kama unavyoona kwenye video. So zoezi likaendelea, akamfukia hadi wakamaliza. Aha, sasa kulikuwa kuna kameramani kwa juu nyuma yangu na kwa chini kule, sitamchukua kwa sababu nafikiri labda wangeni mind. Kwa hiyo jamaa akamfukia kama unavyoona hivyo, yupo kwa ndani alafu wapo kwa juu huku. Ajaribu kuwaza hii ni aina gani ya content wanataka kuifanya. Sijajua kama kuna sehemu walienda wakaimalizia au kuna sehemu walianzia wakaja kumalizia hapo, kwa sababu mimi niliangalia afu sikuielewa. Umeona sasa jamaa hapo kwa ndani hapo, mambo ni anapumzi kinoma, sijui kama alikuwa anaongea huko ndani, sio alikuwa anafanyaje. Content. Oya, content, kuna content zingine by the way zitakuja kuwaua watu. Yaani angalia muda ambao ameutumia akiwa huko ndani. Umeona? Jamaa anashindilia, cheki. Mama ndani ni kama anahitaji msaada hivi, umeona? So ikaenda baadaye mshikaji akapewa sign, oya tushamaliza, ndo akatoka mwamba hoi. Du, content Makonda, hizo bilioni 2 zinatafutwa kinoma noma bwana. Bwana, mimi ni mzurulaji. Baada ya hapo mimi nikabidi niamshe, naitwa Don.